Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni kukabidhi tu site ambayo tunaenda kujenga chuo cha ufundi. Ila hapa nataka niwaambie ndugu zangu wana Kambini, jimbo la Kojani, wilaya Wete. Wa Profesa Mkenda amekuja na neema ya ujenzi wa kituo hicho, yani shule hiyo ya ufundi ambayo niwaambie kwa Tanzania nzima ziko shule takriban 30 kwa awamu hii, na kwa Pemba ni kimoja tu ambacho kitajengwa Kichokochwe. Wana Kichokochwe mna bahati sana, wana jimbo la Kojani mna bahati sana. Yaani imevuka bahari zote mpaka imekuja Kichokochwe. Hongereni sana. Na ujenzi wa chuo hiki, ujenzi wa shule hii ni faida kubwa sana kwa maslahi yetu na vijana wetu wanaokuja. Yaani tunaenda kutengeneza uchumi wetu, tunaenda kuimarisha uchumi wetu kupitia chuo hiki ambacho kinajengwa. Ni ajira kubwa sana kwa vijana wetu ambazo watapata wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi. Na nikuombe sana mdhamini elimu, nikuombe sana wakandarasi wetu. Nadhani iko hata timu ya wakandarasi hapo ikiongozwa na Sheikh Hamis engineer. Hii timu hii naomba sana mafundi watoke ndani ya kijiji cha Kambini. Hawa ndio wajenge shule, sio tu wawe vibarua, lakini wawe ndo mafundi chini ya usimamizi wako engineer wetu. Lakini niwaambie, kabla ya kituo hiki kuanza kujenga, kabla ya kituo hiki mtaona miundombinu ya barabara inaimarishwa. Mimi niwaambie jamani, ndugu zangu, wananchi wenzangu wa jimbo la Kojani, Wete Kaskazini, ujenzi wa chuo hiki ni faida kubwa sana kwetu na kwa vizazi vijavyo. Niwaombe sana mtoe mashirikiano makubwa sana kwa wakandarasi wetu, lakini na Wizara ya Elimu, ili tukamilishe mradi huo kwa wakati.